Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, ni kukaribisha katika kipindi hiki maalum kabisa tukiwa hapa katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA iliyopo ndani ya jengo la Wizara ya Fedha katika maonesho haya ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, ikiwa ni maonesho ya 49 ikiwa na kauli mbiu isemayo Sabasaba fahari ya Tanzania. Mimi naitwa Richard Steven. Naweza kujiuliza kwa nini tuko hapa katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA. Kipi hasa taasisi hii imekileta katika maonesho haya ya 49 ya kibiashara? Hayo yote yanakwenda kujibiwa na mtaalamu ambaye yuko pembeni yangu hapa, na kusi endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwa kina zaidi na kukupa sababu za kwa nini ufike katika banda hili la Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mashaka Simon Mbugi, ni mhadhiri wa masomo ya uhasibu na fedha.
Ndio. Na
Sisi kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa maana ya TIA tumekuja katika maonyesho haya tukiwa na product nyingi, lakini moja ya product yetu kubwa ambayo tumekuja nayo hapa ni uendeshaji wa masomo ya evening hours, masomo ya jioni na masomo ya full time, lakini kwa wanafunzi wanaohitaji kuthibitishwa kama wahasibu au maafisa wagavi. Tunajua tuna bodi ya uhasibu Tanzania NBAA na tuna bodi ya ununuzi na ugavi PSPTB. Hizi ni bodi ambazo zinasimamia taaluma hizi za uhasibu na taaluma ya ugavi na ununuzi. Kwa hiyo tumekuja na product hiyo kwamba sasa tumeandaa mpango maalum wa kuwawezesha wanafunzi wetu wanaomaliza mwaka wa tatu au wamemaliza diploma kuweza kujiunga na mitihani hiyo ili waweze kuthibitishwa na kupata ile certifications ya kuwa wahasibu au kuwa maafisa ununuzi na ugavi.
Naam, mtu anaweza kujiuliza Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA ina vitu vingi, lakini kwa nini hasa inasisitiza katika eneo hili la hasa la CPA na CPSP?
Tunataka wanafunzi wetu wanapomaliza masomo yao katika ngazi ya diploma au ngazi ya degree waweze kupata ile ithibati kuthibitishwa kama wahasibu au maafisa ugavi na ununuzi. Tunahitaji sana kwa sababu hiyo ndo zao lao la mwisho kabisa. Akishamaliza CPA anakwenda kufanya kazi kule sasa kama Certified Public Accountant.
Wanaweza wakapataje taarifa hizo hasa katika eneo hili?
Tumefika hapa ili tuweze kuwaalika na kuwakaribisha watazamaji wetu wote pale walipo na wasikilizaji wanaotusikia katika kipindi cha leo ili waweze kuja katika maeneo ya Sabasaba, wanaweza kupata huduma ya kujisajili moja kwa moja, na tunatarajia kozi hii ianze mara moja tarehe 21 mwezi wa saba. Katika mwezi huu tarehe 21 mwezi wa saba, baada tu ya maisha hayo tunategemea kuwa na cash program ya miezi kama mitatu hivi ili wajiandae kufanya mtihani yao mwezi wa 11.
Kwa anayekuja Sabasaba labda kwa ajili ya kupata taarifa hizo na taarifa nyingine, vitu gani hasa vya msingi anatakiwa azingatie kuja navyo?
Ya, kikubwa ni kwamba atakuja hapa, tunataka tu aje kwanza, atatuambia amemaliza chuo gani, tutaangalia sifa za kile chuo kama kimesajiliwa na taasisi yetu ya NBAA na kama je anazo sifa na vigezo sasa vya kujiunga katika ngazi husika. Kwa hiyo tutamuelekeza kwamba ngazi yako unayostahili kuanza ni hii kutokana na sifa ya chuo alichosoma. Lakini vipo vyuo ambavyo vimethibitishwa na kwa ubora wake na bodi ya uhasibu ikiwemo taasisi ya uhasibu yenyewe kama chuo kwamba tunaanza katika ngazi ya intermediate level ambayo ni ngazi ya mwisho kasoro moja kule juu, kuna intermediate na kuna final stage. Vipo vyuo vingine ambavyo wanaanza na foundation level. Kwa wakija hapa tutaangalia ana qualify kwenye sifa hizo, kama vigezo hivyo anavyo, tutamsajili kwa ngazi inayohusika. Na bahati nzuri tumekuwa na ada ambazo ni ada nafuu sana, kwa sababu tumezingatia kwamba wanafunzi wetu wengi hawa ni wale ambao hawajaanza kazi, ndio wametoka mashuleni. Kwa hiyo tukupunguzia gharama kwa wazazi, tunataka tu wazazi waruhusu watoto wao wahudumie mahali pa kukaa labda na chakula na nini, lakini ada zetu zimeshuka sana. Kwa mfano tunatarajia kwamba mwanafunzi kwa somo moja atalipa 120,000, na kama atafanya intermediate ni masomo sita, kwa atalipa 120,000 mara masomo sita. Kwa kitu ambacho tunasema ni ada ya kawaida sana, tofauti na taasisi zingine zinazoendesha mafunzo kama haya. Wenzetu kule wanafanya mpaka 160,000, 180,000. Kwa sisi tumeshusha bei ili angalau tuweze kupata hawa wanafunzi waweze kupata hiyo huduma kwa bei ambayo ni nafuu, kwa hasa ukizingatia kwamba taasisi yetu ni taasisi ya serikali iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza kufanya hivyo kwa maana ya kuisaidia serikali kufikisha elimu hii kwa wahusika.
Msisitizo wako ni upi hasa katika eneo hili?
Mimi msisitizo wangu mkubwa ni kwamba ni fursa ambayo Watanzania wengi wenye sifa hizi watakuwa wameipata. Kwa hiyo nawakaribisha kwa wingi Waweze kutumia nafasi hii kuja kujiandikisha na wajipange kwa ajili ya kuanza masomo tarehe 21 mwezi wa 8. Nafasi ambayo ni ya bahati, kwa sababu baada ya hapo tunategemea tena kuanza mwezi wa kwanza ili wafanye mwezi wa tano. Kwa tunategemea kwamba wanapopata taarifa hizi wengi watajitokeza zaidi kuja kwa ajili ya hii.
Na inafahamika ya kuwa TIA imekuwa na majukumu mengi ikiwemo katika masuala mazima ya mafunzo, utafiti na maeneo mengine mengi, lakini eneo jingine ni pamoja na lipi hasa zaidi?
Kwa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, pamoja na majukumu yake yote ambayo umeshayaeleza, kuna jukumu lingine ambalo ni la mafunzo ya muda mfupi. Haya mafunzo ya muda mfupi yanatolewa kwa watumishi ambao wako serikalini, kwa maana ya kwamba public servants, lakini pia kwa watumishi wa sekta binafsi na mashirika mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa yakiendeshwa katika nyanja mbalimbali ili kuwawezesha watumishi au wao wafanyakazi katika maeneo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ama wanafanya kazi zao kwa ufanisi kulingana na vigezo ambavyo vimewekwa na waajiri wao. Kwa hiyo katika maeneo hayo kwa mwaka wa fedha 2024 2025 TIA tumefanikiwa kuendesha mafunzo ya muda mfupi yapatayo 70 mpaka sasa hivi. Na hayo ni katika nyanja mbalimbali ambayo tumekuwa tukiendesha kwenye maeneo, kwa mfano kwenye maeneo ya watu wale wanaotaka kujiandaa kustaafu na maisha baada ya kustaafu, kwenye maeneo ya uhasibu na fedha, lakini pia kwenye maeneo ya ugavi, kwenye maeneo ya huduma kwa mteja na mengineyo mengi ambayo tunatoa kulingana na hitaji la mwajiri mwenyewe. Tuna zile program zetu, tuna yale mafunzo ambayo tumeainisha sisi, lakini pia kama kuna uhitaji wa mwajiri, labda anataka watumishi wake wapate mafunzo kwenye maeneo fulani fulani, tumekuwa tukikaa nao na tukikubaliana nao katika hayo maeneo ili tuweze kuendesha hayo mafunzo.